Katibu katika Wizara ya Elimu Dr. Belio Kipsang hii leo amesema kuwa bunge linatarajiwa kubuni sheria mpya itakayotoa mwelekeo katika sekta ya elimu haswa kuhusu mtaala wa CBC. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa mtihani wa KCSE katika kaunti ya Kisumu, Kipsang amebaini kuwa Wizara ya Elimu inatayarisha ratiba ya mabadiliko ya baadhi ya sheria za elimu ili kutekeleza mapendekezo ya jopo kazi maalum la elimu. Baadhi ya mapendekezo yanahusisha kubadilishwa kwa mfumo wa ufadhili wa karo katika vyuo vikuu pamoja na ujenzi wa madarasa ya sekondari ya msingi katika shule za msingi. Aidha, katibu huyo pia ametoa onyo kwa wale watakaojihusisha na visa vya udanganyifu katika mtihani.
As soon as we are through the sessional paper, there will be a number of legislations that will be amended. There may be one or two new ones so that it can assist us in implementing the Presidential Working Party. The only thing I would want to affirm is that the junior school is domiciled in our current primary schools. And we shall continue to consolidate them. We are putting in some resources together with the CDF to ensure that we have adequate classrooms in grade 9 in 2025 in our current primary schools where junior school is domiciled. We are also working with CDF and other partners to ensure that we have integrated resource centers which will be useful for us in our sciences.